Hii hapa ni nyumba ambayo tulikuripotia siku kadhaa zilizopita, ambapo ilionekana wananchi wanachoma nyumba hii, lakini ile ilipelekea ambaye ni mmiliki wa nyumba hii sasa amefariki kwa kile ambacho anasema kwamba alipata presha baada ya yale matatizo. Lakini brother, nitazungumza naye hapa, ni miongoni mwa ndugu ambao wanahusishwa na huyu ambaye alikuwa anaishi hapa, ambaye kwa sasa ni marehemu. Brother, habari ya kwako?
Salama.
Unaitwa nani mzee?
Kwa majina naitwa Emanuel Loisulie. Mimi ni mtoto wa kaka yake na marehemu ambaye huyo aliyefariki ni babangu mdogo. Vile vile mzee Ngida ni babangu mdogo, ni rafiki yangu mkubwa na tulikuwa tunawasiliana sana toka mwanzo wa kesi mpaka mwisho wa mauti yake.
Sasa tuanzie hapa. Baada ya nyumba ya mzee Ngida kuchomwa, nini kilifuata?
Baada ya nyumba ya mzee Ngida kuchomwa, kwanza baada ya nyumba ya Benja kuvunjwa na kwa maelekezo ya mahakama kwa kufuata zile taratibu zote ikiwemo karatasi ambazo zililetwa kufikishwa kwa mtendaji na mtendaji kusaini kila kitu, walikuja wale madalali wa kubomoa nyumba wakiongozana na maaskari kutoka USA. Baada ya nyumba ya Benjamin kuvunjwa, baada kama ya lisali moja kupita baada ya ile nyumba ile kuvunjwa, kila kitu kikawa shwari, lakini vikundi vikawa vinakaa. Benjamin anaongoza vikundi vyake pamoja na marafiki zake ambao anawajua wao mwenyewe.
Ngoja kidogo. Benjamin ni yule ambaye ana mguu mmoja?
Hapana, Benjamin ni yule ambaye alikuwa na kesi pamoja na Ngida, ambaye Ngida alishinda kesi, ambaye ndo Benjamin alitakiwa kuhama na hakukata, akakaidi kuhama. Baadaye ikatoka samaki ya kuvunja nyumba ile, taratibu zote zilikuwepo. Ngida hakwenda tofauti. Baada ya nyumba ile maskari kuwepo, nyumba ikavunjwa. Baada ya nyumba kuvunjwa, baada ya kama lisali moja, wakati wale maskari wanaondoka, maana waliondoka na mzee, wale wakachukua jukumu la kuja kuchoma nyumba hii. Alipokuja diwani akasema leo kitaeleweka hapa, lazima kieleweke. Kwa hiyo watu walivyosikia vile wakashawishika kupata hamasa kuja kuchoma nyumba hii. Petroli ikamwagiwa, nyumba ikaanza kuwaka.
Kwa hiyo ngoja kidogo, unataka kusema kwamba diwani ameenda kuwatoa watu huko nyumbani wakaja kuchoma nyumba kwenye majumba yao?
Ndio kwanza watu walikuwepo, baadhi ya watu walikuwepo, ila alipokuja diwani msukumo ukawa mkubwa, ule ushawishi, kwa sababu alisema kitaeleweka leo. Hatukujua maana yake ni nini. Wale watu wakaja hapa, naye akaja. Hii nyumba ikaanza kuchomwa. Ilipoanza kuchomwa, tukampigia baba simu kwa sababu aliondoka na maskari kwa ajili ya usalama wake. Nyumba inachomwa, akaja na gari ya fire. Alipokaribia kama mita kadhaa kufikia nyumbani, diwani akaondoka na gari kwenda kuiblock barabara. Akarudia tena kauli yake kwamba leo kitaeleweka. Aliposema hivyo, akakataa kupisha ile gari ya fire. Wale maaskari wa fire wakamuuliza, vipi mzee? Akasema hapana, mimi siwezi zuia,
Unadhani diwani ana nguvu mbele ya askari?
kutokana na ushawishi wa kisiasa. Maana kilichofanyika, alitumia nguvu yake ya kisiasa kujinufaisha ama kutafuta mtaji wa watu, kwa sababu nafikiri aliona upendo unazidi kushuka, sasa akaona ni pale pa kupatia umaarufu zaidi.
Sawa, twende hapa. Baada ya nyumba hii kuisha kabisa, manake mzee hakuwa na sehemu ya kuishi sehemu nyingine yoyote, nini kilifuata yeye kama yeye?
Kwanza tulitumia jukumu la kumchukua baba yetu. Kama mimi binafsi nilimpigia simu mzee baada ya kupelekwa polisi, nikampigia simu nikamwambia njoo nyumbani kwangu kwanza ujistiri kwa muda ili tuone tutachukua hatua gani. Tukajaribu kumtuliza mzee kwa sababu hii hali haikuwa ya kawaida na ni tukio ambalo kwanza kisaikolojia lazima mtu uathirike. Tukaona mzee, nikamwambia mzee tulia kwanza hapa nyumbani mpaka sira tutajua tutafanyaje. Kwa hiyo tulimchukua mzee tukawa tunaishi naye. La pili, mzee hakuwa mgonjwa toka nyumba yake imechomwa, alikuwa yuko vizuri na alifuatilia dokumenti zote ikiwemo ya kuvunjwa nyumba ya Benja, ile hukumu ya mwisho, kwa sababu kuna ile hukumu ambayo ilikuwa ni ya kusainiwa ilishaisha, aliifuatilia kuichukua baada ya zile dokumenti za ya kwake kuchomwa ndani ya nyumba, alizifuatilia vizuri na akaziweka vizuri.
Kwa mzee hakuwa anaumwa, ila alikuwa tu pressure iko juu, unaiona, tunajaribu kumtuliza.
Kwa hiyo ilizidi zaidi baada ya nyumba kuchomwa.
Ndio pressure yake ilizidi baada ya nyumba yake kuchomwa, kwa sababu hakuwa na mzee tu alikuwa na kisukari ambaye ni ya kawaida, haikuwahi kumpanda kama ambavyo ilipanda toka nyumba imechomwa.
Baada ya hapo sasa kilichopelekea kufariki ni nini?
Kilichopelekea mzee wangu kufariki ni kukosa ushirikiano wa kisheria, ikiwemo polisi. Hatukujua uchunguzi wao wanavyofanya, ila hawakumuonyesha ushirikiano labda wa kutaka kuwakamata wahusika. Mpaka tunavyozungumza hakuna aliyekamatwa. La pili, tunashangaa wale hata kesi yao iliyoisha 2016 wamerudi kwenye eneo ambalo walishaliachia na wamejenga nyumba, na bwana Benjamin naye aliyovunjiwa nyumba naye ameanza kujenga akisingizia ni amri kutoka kwa mtendaji wa kata akiongozwa na mwenyekiti kutokana na ushawishi wa diwani. Kwa hiyo tunashangaa sana diwani kuingilia swala hili.
Kwani hawa waliojenga ni ndugu zenu nyinyi?
Hatuwatambui. Hatuwatambui.
Sasa iweje mwanzo maana yake huo undugu wa kusema kwamba walikuwa na kesi mahakamani, alikuwa na kesi na ndugu yupi sasa kama sio ndugu?
Hii kesi hii au ni watoto, ni vitukuu vya mashangazi wa baba zetu.
Kwa ni watu wa ukoo.
So kwetu sisi ni wa ukoo, ambapo walipewaga kipindi hicho kama bana, ndugu wangu utakaa hapa, lakini ukae bwana, ukifikia umenunua kitanda chako utaenda kwako.
Sasa mzee alipofariki alikuwa katika mazingira gani? Alikuwa anaishi wapi na mpaka amefariki kuletwa hapa, ameletwa wapi? Mwanzo alikuwa anaishi wapi baada ya matatizo haya?
Mimi kwanza naishi Moshono na mzee wangu huyu tulisema tusitaje sehemu ambapo tutamweka kwa ajili ya usalama wake, na mpaka sasa hatutataja sehemu ambapo tulimweka, ila tuelewa kwamba nilimchukua na kumhifadhi sehemu salama.
Sasa na mkewe tumemwona, tumezungumza naye, maisha yake anaishije, na ni mama ambaye kidogo umri umekwenda,
Kwanza mpaka sasa hivi tunavyozungumza hawana sehemu pa kukaa, na msiba tulishindwa kufanyia katika eneo la baba yetu mdogo kwa sababu moja, kwa sababu hatukuona ushirikiano wa kiserikali hata ya mtaa kwamba bwana, hili swala tunalifanyia kazi. Tukaona tusifanyie hapa, labda serikali inaendelea kufanya uchunguzi, acha tukamfanyie mazishi kwa kaka yake ambaye ni baba yangu mimi mzazi,
ambao ni kwenu sasa.
ambaye ni kwetu, ambaye ni kwa kaka yake.
Tumalize na hii. Kwa nini mmemuaga hapa sehemu ambayo nyumba imevunjika, hapajasitiriwa na vitu kama hivyo,
Ndi tulimleta kumwaga hapa kwa sababu tarehe 9 ndio mwisho wake wa yeye kuingia ndani ya nyumba hii,
ambao ndio siku ya tukio
ambayo ndio siku ya tukio. Maana aliingia na mlango huu akatokea na mlango wa pili wa nyuma, na toka siku hiyo alipotoka hakurudi tena.
wa nyuma?
Ila baba yetu akiwa hospitali alisema nitarudi nyumbani kwangu tu kwa sababu ni kwangu. Sasa tukaona ili tumtendee heshima ni lazima tumlete, hata kama ni gofu tumuingize tu ndani ili kila mmoja arizike, kwa sababu ile halikuwa jambo la kawaida.
Kwa hiyo mmetekeleza kile ambacho alikisema wakati akiwa hai.
Na vile vile tungemuingiza kwa sababu ni kwake.
Na mwisho kabisa, nini maamuzi yenu kama ndugu na hiki ambacho kinaendelea hapa? Inaonekana mgogoro ndio kwanza unafukuta, unakuwa mkubwa zaidi. Baba amezikwa hapa, lakini upande wa pili kule wamejenga. Nini ambacho kitafanyika sasa?
Kwanza kabisa sisi kama ndugu ama mimi binafsi siwezi kuliachia hili swala liishe, tutalifuatilia. Vile vile tunaiomba serikali itusaidie, itutolee tofauti kati ya mahakama na mamlaka ya diwani, kwa sababu tumeona mahakama imetenda vyema kwa kuruhusu Ngida achukue mashamba yake, lakini diwani amekuja kwa nguvu zake anazozijua za kisiasa kuamrisha wale waliovunjiwa nyumba warudi kuendelea kuishi katika maeneo yale ambayo Ngida alishakabidhiwa na mahakama, na dokumenti zote zipo. Ngida hakwenda tofauti. Tunaiomba serikali inayoongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan atusaidie katika hili, akiongozwa na waziri wa ardhi Mheshimiwa Lukuvi, Tunamwomba sana Mheshimiwa Lukuvi atusaidie, atueleweshe ili tuelewe kama kweli Ng'idaa hakuwa na haki, basi na sisi tutambue Ng'idaa ana haki ili tujue basi mahakama ilimchonganisha Ng'idaa na kina Benjamin hadi nyumba yake leo kufikia hivi unavyoiona.
Bwana, licha ya kufariki aliondoka tarehe 9 baada ya tukio lile kutokea la moto. Anasema akatokea mlango wa nyuma, lakini kwa sababu ya heshima, wakati anaumwa Mount Meru alisema nitarudi nyumbani, na kurudi kwake nyumbani, basi kwa heshima hiyo wakamwagia ndani ya nyumba hii ambayo unaiona kwa sasa ni gofu, na hii ilichomwa na wananchi wenye hasira kali, lakini vile vile wanasema kwamba hakuna mabati, hakuna madirisha na kila kitu walibeba. Mimi naitwa Alphonse Kusaga kutoka hapa eneo la tukio.